Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai, na semina ambayo tutakuwa nayo kwa pamoja kwa siku hizi nne ina kichwa kinachosema maana na faida ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa Mkristo. Maana na faida ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukio la pale Kalvari zaidi ya miaka 2000 iliyopita ya Yesu Kristo kufa, baadaye akazikwa, siku ya tatu akafufuka, lilikuwa ni tukio ambalo lilisababisha mageuzi makubwa sana katika namna ambayo Mungu ataendelea kushughulika na kuhusiana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza cha muhimu sana ambacho kilitokea Yesu alipokufa ni agano lilibadilika. Hebu sema agano lilibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulihama toka agano la kale la Torati tukaja katika agano jipya la neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaisema tu kirahisi, lakini unapoangalia jinsi Wakristo wengi wanavyoishi, ukiangalia jinsi ambavyo makanisani tunahubiri, wengi wetu hatujui kwamba maagano tayari yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna mafundisho ambayo yanaendelea katika kanisa la Yesu Kristo ambayo hayaakisi kwamba Yesu alikufa, akazikwa na sasa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho kama mafundisho ya kuvunja laana, Bwana Yesu asifiwe sana, ni moja ya ushahidi kwamba hatujui kwamba Yesu alishakufa na Yesu alishafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokutana na mafundisho kama ya kutoa sadaka ili Mungu afanye kitu kwa ajili yako, ni wazi kwamba hatujui kwamba Yesu alishakufa na Yesu alishafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokutana na mafundisho yanayosema kwamba mimi naweza nikaathiriwa na dhambi za baba yangu, ni wazi kabisa hatujui kwamba Yesu alishakufa na alishafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kufa na kufufuka kwa Yesu kulibadilisha mambo mengi mno, na yana maana kubwa na yana faida kubwa kwa Mkristo. Mungu awabariki kanisa la AIC kwa kuandaa hii semina. Watu wanayehudhuria hii semina sio hawa tu unawaona mtandaoni, watahudhuria kwenye hii semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko mtandaoni kuna mpaka sasa hivi kuna zaidi ya watu 400,000 ambao watapokea haya mafundisho kwenye kipindi hiki ambacho tuna semina. Na hatujui kwa sababu haya mafundisho yataendelea kukaa mtandaoni mpaka mtandao usiwepo, hatujui ni watu wangapi watajifunza. Lakini kufa na kufufuka kwa Yesu kulifanya vitu vikubwa mno kwa Mkristo na kwa kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutana na mafundisho yanayofundisha kuhusu nguvu za uchawi, hawa watu hawajui kwamba Yesu alikufa akafufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipokufa na kufufuka kuna vitu vikubwa ajabu vilifanyika. Amen. Na kwa sababu hatufundishi sana hili somo, na ndio maana kuna vitu vingi sana hatuvijui kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mungu atusaidie katika semina hii tukajifunze yale ambayo atatusaidia kujifunza na yakabadilisha namna tunavyoona, namna tunavyotazama, namna tunavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe, na namna tunavyoamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia, ukisoma katika maandiko ya Agano la Kale, tukio kubwa lililokuwa linasubiriwa lilikuwa ni tukio la kufa kwa Yesu Kristo. Lakini kama tutakavyoenda kuona, kama Yesu asingefufuka baada ya kufa, imani yetu ingekuwa bure. Ile laana ya mauti iliyoachiliwa kwenye bustani ya Eden isingekuwa imevunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Pamoja na kwamba Yesu alipokufa alimharibu yeye mwenye nguvu za mauti, alipofufuka aliwaacha huru wale walioshikiliwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alikufa ili kuvunja au kumwangamiza mwenye nguvu za mauti, lakini alifufuka ili kuwaweka huru wale walioshikwa na nguvu Ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapita kwenye maandiko kwa sababu Biblia ndo mamlaka ya pekee ya kutuambia yale yaliyotokea, na tuamini kile ambacho Biblia inasema, sio kile ambacho watumishi wanasema kisichofanana na kile ambacho Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa andiko tutaangalia siku ya kwanza leo, hatutaangalia maandiko mengi, tutaangalia tu maandiko manne, alafu kuanzia kesho tutaendelea kuzama zaidi na zaidi.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.